Mhm.
Kwenye ukurasa wa Foby. Foby ameandika, watu hawajui niliacha muziki kwa muda ili ukae sawa kiafya, akiwa anamwambia babake. Tangu Aprili 2021 mpaka tarehe ya leo. Hivi dadi, akiwa anaweka alama kuonesha, si jana tumeongea mengi tu na tulipanga nikurudishe mkoa ili nirudi kwenye game ya muziki, na ulikuwa unaendelea vizuri kabisa. Why hukunambia kama unaiacha dunia? Dadi babangu, why RIP dadi, nakupenda sana.
Mm.
Akawa ameandika hivyo Foby, ambaye taarifa hii ni imetuthibitishia kwamba babake mzazi amekwisha iaga dunia na amefariki leo hii.
Yes.
Na kwa sababu sisi ni waungwana kama Watanzania, nimeona ni kuna kila haja ya kuzungumza na Foby, kwanza kumpa pole, ni ndugu yetu, inabidi tumfariji na tujue pia kuna mipango gani mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwenye line yangu ya simu niko na Foby. Foby, mambo vipi?
Fresh bro, ni aje?
I say, pole sana brother, kwanza pole sana sana kwa niaba ya Times FM Radio, kwa niaba ya Maisha Remix, pole sana kaka.
Asante ndugu yangu, asante.
Wengi tumeshtushwa na taarifa ambayo tumeiona kwenye ukurasa wako wa Instagram, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kifamilia zaidi, lakini pia hatukujua kama ukimya wako kwenye muziki ulikuwa unatokana na maradhi ya baba. Ni lini mzee alianza kusumbuliwa na maradhi ambayo amesababisha kifo chake?
Asante, asante. Nafikiri sasa hivi kuna tangu mwaka 2021 mwezi wa 4. So 2021 mwezi wa 4 hata watu wataona kuwa mi tangu mwaka huo nimekuwa kimya sana kwenye muziki. Maswali yamekuwa mengi sana, sijafanya muziki to be honest, zaidi ya kutoa nyimbo za mipira. Kwa hiyo ina maana nilikuwa kimya kwa ajili ya ibada ya kumuuguza mzee wangu, kwa sababu hela yangu ya kwanza kuingia studio yeye ndo alinipa na alikuwa ananisupport sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona acha na mimi nimsupport, niweze kumweka sawa. Kwa hiyo nilienda kumchukua mkoani, nilikuwa naye hapa Dar. Nimemuuguza tangu mwanzo, alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi kitu chochote, na sasa hivi akawa anaanza kutembea mwenyewe, anaongea angalau na nini, alikuwa anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo ya Mungu mengi imetokea hivyo leo asubuhi saa 2. Acha tu.
Pole sana Foby.
Nashukuru.
Na umesema kwamba jana ulizungumza naye na mkaongea mengi sana kuhusiana na yeye kurudi nyumbani. Nini haswa ambacho mlikuwa mnakizungumza?
Of course tulikuwa tunazungumzia yeye kwanza ni shabiki yangu mkubwa sana kwenye muziki wangu. Kwa hiyo jana kuna nyimbo tulikuwa tunazisikiliza ambazo sijazitoa na tulikuwa tunapanga yeye arudi mkoa kwa sababu alikuwa anaendelea vizuri ili mimi nirudi kwenye game.
Mm.
Umeona, jana usiku, you can imagine, yani jana usiku tumeongea sana na tumecheka sana. Umeona, kumbe ndio ilikuwa ya mwisho, safari ya mwisho. Kwa hiyo kweli sielewi kweli.
Pole sana.
Pole, pole sana kakangu. Na taratibu zipoje sasa kuhusiana na masuala ya msiba na vitu vingine kama hivyo?
Of course mimi nitatoa taarifa kwenye social networks zangu kinachoendelea, kwa sababu jambo lenyewe ndio jipya. Kwa hiyo nafikiri watu watapata taarifa. Sasa hivi tunakaa kifamilia kujua tunafanyaje, watu watapata taarifa
Sawa. Sawa. Mzee amefariki leo au ilikuwa ni jana hiyo usiku?
leo asubuhi saa 2.
Pole sana kakangu, pole sana Foby.
Nashukuru sana bro.
Sawa. Nadhani kwa watu ambao wamefikiwa na hii taarifa, sasa ni muda wa kuanza kumtafuta ndugu yetu
Mm.
na kumfariji, kwa sababu msiba usikie kwa jirani, wanasema Waswahili.
Kabisa kabisa, na unachokiongea kaka ni cha kweli, kwa sababu kilikiwa halijakufika huwezi kujua kwamba Ili linauma kiasi gani. Miongoni mwa watu ambao wamepokea hii taarifa dakika 10 tu zilizopita ni Ebitoke, pia naye kupitia ukurasa wa Instagram amesema pole sana Foby kwa kumpoteza baba yako kipenzi. Mungu akutie nguvu wewe na familia yako kwenye hiki kipindi kigumu. Pole sana Foby, tuko pamoja nawe. Nimeona baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakimpa pole kutokana na hili swala lilomkuta Foby mapema ya leo. Kwa unayesikiza radio, labda ndio umefungulia radio sasa hivi, tukwambie tu Foby amefiwa na babake mzazi ambaye amemuuguza kwa muda wa miaka 2 sasa, kuanzia 2021 mwezi wa 4 pale alipata stroke. Kwa hiyo alimuuguza kwa muda wote huo, na ndio maana pia ilikuwa ni ukimya yake. Tumetoka kuongea naye sasa hivi kwa kupitia Instagram account yetu Times FM TZ. Pia utaenda pale na utaona na kusikia nini ambacho Foby amezungumza na sisi. Kwa sasa endelea kumfuatilia Foby kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kupata taarifa rasmi za msiba, wapi upo na nini kinaendelea. Kwa upande wangu mi, kwa upande wa Foby, acha tu niseme tuache tujue nini ambacho kitaendelea baadaye.
Sawa. Tunavuta pumzi alafu tunarudi na Rosary. Ana jambo lake Rosa Tamia hapa. Itabidi ulisikilize kwenye Wakilisha. Tulia hapo hapo ulipo. Hii ni Maisha Remix na hii ni time ya Wakilisha Radio. Kwa niaba ya Maisha Remix, pole sana kaka.
Asante ndugu yangu, asante.
Wengi tumeshtushwa na taarifa ambayo tumeiona kwenye ukurasa wako wa Instagram, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kifamilia zaidi, lakini pia hatukujua kama ukimya wako kwenye muziki ulikuwa unatokana na maradhi ya baba. Ni lini mzee alianza kusumbuliwa na maradhi ambayo amesababisha kifo chake?
Asante, asante. Nafikiri sasa hivi kuna tangu mwaka 2021 mwezi wa 4. So 2021 mwezi wa 4 hata watu wataona kuwa mi tangu mwaka huo nimekuwa kimya sana kwenye mziki. Maswali yamekuwa mengi sana, sijafanya mziki to be honest, zaidi ya kutoa nyimbo za mipira. Kwa hiyo ina maana nilikuwa kimya kwa ajili ya ibada ya kumuuguza mzee wangu, kwa sababu hela yangu ya kwanza kuingia studio yeye ndo alinipa na alikuwa ananisupport sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona acha na mimi nimsupport, niweze kumweka sawa. Kwa hiyo nilienda kumchukua mkoani, nilikuwa naye hapa Dar. Nimemuuguza tangu mwanzo, alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi kitu chochote, na sasa hivi akawa anaanza kutembea mwenyewe, anaongea angalau na nini, alikuwa anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo ya Mungu mengi imetokea hivyo leo asubuhi saa 2. Acha tu.
Pole sana Foby.
Nashukuru.
Na umesema kwamba jana ulizungumza naye na mkaongea mengi sana kuhusiana na yeye kurudi nyumbani. Nini haswa ambacho mlikuwa mnakizungumza?
Of course tulikuwa tunazungumzia yeye kwanza ni shabiki yangu mkubwa sana kwenye muziki wangu. Kwa hiyo jana kuna nyimbo tulikuwa tunazisikiliza ambazo sijazitoa na tulikuwa tunapanga yeye arudi mkoa kwa sababu alikuwa anaendelea vizuri ili mimi nirudi kwenye game. Umeona, jana usiku, you can imagine, yani jana usiku tumeongea sana na tumecheka sana. Umeona, kumbe ndio ilikuwa ya mwisho, safari ya mwisho. Kwa hiyo kweli sielewi kweli.
Pole sana.
Pole, pole sana kakangu. Na taratibu zipoje sasa kuhusiana na masuala ya msiba na vitu vingine kama hivyo?
Of course mimi nitatoa taarifa kwenye social networks zangu kinachoendelea, kwa sababu jambo lenyewe ndio jipya. Kwa hiyo nafikiri watu watapata taarifa. Sasa hivi tunakaa kifamilia kujua tunafanyaje, watu watapata taarifa
Sawa. Sawa, sawa. Mzee amefariki leo au ilikuwa ni jana hiyo usiku?
leo asubuhi saa 2.
Pole sana kakangu, pole sana Foby.
Nashukuru sana bro.
Sawa. Nadhani kwa watu ambao wamefikiwa na hii taarifa, sasa ni muda wa kuanza kumtafuta ndugu yetu na kumfariji, kwa sababu msiba usikie kwa jirani, wanasema Waswahili.
Kabisa kabisa, na unachokiongea kaka ni cha kweli, kwa sababu kilikiwa halijakufika huwezi kujua kwamba Hili linauma kiasi gani? Miongoni mwa watu ambao wamepokea hii taarifa dakika 10 tu zilizopita ni Ebitoke, pia naye kupitia ukurasa wa Instagram amesema pole sana Foby kwa kumpoteza baba yako kipenzi. Mungu akutie nguvu wewe na familia yako kwenye hiki kipindi kigumu. Pole sana Foby, tuko pamoja nawe. Nimeona baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakimpa pole kutokana na hili swala lilomkuta Foby mapema ya leo. Kwa unayesikiza radio, labda ndio umefungulia radio sasa hivi, tukwambie tu Foby amefiwa na babake mzazi ambaye amemuuguza kwa muda wa miaka 2 sasa, kuanzia 2021 mwezi wa 4 pale alipata stroke. Kwa hiyo alimuuguza kwa muda wote huo, na ndio maana pia ilikuwa ni ukimya yake. Tumetoka kuongea naye sasa hivi kwa kupitia Instagram account yetu Times FM TZ. Pia utaenda pale na utaona na kusikia nini ambacho Foby amezungumza na sisi. Kwa sasa endelea kumfuatilia Foby kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kupata taarifa rasmi za msiba, wapi upo na nini kinaendelea. Kwa upande wangu mi, kwa upande wa Foby, acha tu niseme tuache tujue nini ambacho kitaendelea baadaye.
Sawa, tunavuta pumzi alafu tunarudi na Rosary ana jambo lake Rosa Tamia hapa, itabidi ulisikilize kwenye Wakilisha. Tulia hapo hapo ulipo. Hii ni Maisha Remix na